Mohammadin TV, pamoja tuelimishane.
Ayuha almuslimuna ibadallah, umefika wakati kila mmoja wetu ajitathmini, ni ipi nafasi yake kwenye Qur-an na ni ipi nafasi ya Qur-an kwenye maisha yake. Ni yapi mahusiano yako wewe na Qur-an na ni yapi mahusiano ya Qur'ani na wewe? Tupo katika kipindi ambacho ni masikitiko makubwa. Wengi katika Waislamu hawana muda na Qur-an, na lau wangelikuwa wanajua kusoma Qur-an wakakosa muda wa kuisoma. Sikitiko kubwa zaidi, wengi katika Waislamu hawajui kabisa kusoma Qur-an. Muislamu unajiamini kwa lipi? Unajifakhiri kwa lipi? Unajigamba kwa lipi? Bimali jama'tahu, kwa mali uliyoikusanya, kwa cheo ulichokipata, kwa jaha ulionayo. Wa anta jahulun bikalamillah, ili hali wewe ni mjinga, huyajui maneno ya Allah azza wa jalla. Ni fakhri gani unaipata? Ni heshima gani utakuwa nayo? Ni hadhi gani utakuwa nayo, ili hali mwongozo wa yule aliyekuumba hujui?
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.